Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Leo nitawaangazia siri ya namba 4 na namba 5. Msimuliaji wako naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii The Don. Na pia unaweza kumpigia Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Namba 4 inaweza kumaanisha ukamilifu katika umbo au katika utendaji, kama vile katika maneno pembe nne za dunia, nenda kasome Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza, Isaya sura ya 11 mstari wa 12 na Ufunuo sura ya 21 mstari wa 16. Namba 4 pia ni namba pentagram ambayo iko mithili ya msalaba. Hii ina maana ya kwamba sio wote wanaovaa misalaba ni kwa ajili ya Yesu tu. Hapana, wengine huvaa msalaba kama saiko ya ulinzi, maana hata wachawi hutumia alama hizi, anasema Maalim Shafii The Don. Kama hatua ya tatu ya namba 3 inatupatia alama ya pembe tatu, hatua ya 4 inatupatia uwezekano si tu ya mraba bali pia ni alama ya msalaba. Mviringo wa dunia unaweza sasa kugawanywa, na ambapo mistari ya latitude na longitude hukutana, msalaba unapangwa au unawakilisha dunia na pia unawakilisha ushindi juu ya uadui, anasema Maalim Shafii The Don. Namba 4 ni idadi ya wanaume na inakuwezesha kujua mambo makuu manne ambayo ni maagizo ya idadi ya kardinali ambayo ni kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na pia namba 4 inasimulia juu ya wainjilisti wanne, nao ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na pia namba 4 inawakilisha pande 4 kuu za dunia, anasema Maalim Shafii The Don. Maalim Shafii The Don anasema namba 4 pia inawakilisha tabaka kuu za uumbaji ambazo ni hewa, moto, udongo na maji. Katika mila ya Safi kuna milango minne ambayo mtu unapaswa kupitisha njia yake ya kuangazia, yaani kuinuka kiuchumi au kuweza kuitumia namba 4 ili kupata utajiri. Katika alchemy kuna viungo vinne muhimu sana ambavyo vinakwenda kuelekea kwa mawe ya wanafalsafa. Hizi ni sulfuri, zebaki, chumvi na azoti. Katika tarot, 4 ni idadi ya mfalme, kielelezo cha kiume cha kitaipo, baba, mfalme na dada, ambaye anapenda kuunda utaratibu na maelewano katika ulimwengu unaoingiziwa ndani ya namba yenyewe 1, 2, 3 ukijumlisha na namba 4 kwa pamoja unapata 10, ambayo ina maana ya kuanza kwa mzunguko mpya. Nambari hizi 10 hutengeneza jina takatifu au tentagramation. Katika falsafa ya pentagram ya 4 au tetrad, inayoonekana kuwa ni mzizi wa vitu vyote au idadi kamili ya akili. Na inaaminika kwamba 4 ilionyesha Mungu, na nadharia hii ilielezwa katika mazungumzo ya siri ambayo yalielezea dhana ya Mungu kama idadi ya hesabu. Kiutendaji, namba 4 ni namba 1 ya utawala wa dunia ambao unatawaliwa na malaika wanne ambao ni Jibril, Mikael, Israfil na Israel. Ukitaka kutumia namba 4, soma majina ya malaika hao kwa idadi yao, kisha useme naomba majibu kwa utukufu wa muumba wenu na nguvu za namba 4. Hakika utapata jibu unalolitaka. Na je, vipi kuhusu siri ya namba 5? Shafii The Don anatujuza kwamba sasa mambo ndiyo yanaanza kusisimua zaidi. Dots ambazo zinaongeza hadi 5 ikiwa zimewekwa kwa ulinganifu, fanya uwezo wa nyota 5 pentagram au kwa sura ya 5 pentagon, ya 5 kama ya 3 imejengwa kwa kuongeza namba isiyo kawaida 3 hadi 2, hivyo kuchanganyika kiume na kike. Pentagram yenyewe ni ishara ya siri ambayo pia ina sifa ndani ya sifa zote za dunia. Katika ulimwengu wa magharibi kuna mambo manne, lakini katika mashariki kuna mambo matano au quintessence, ambayo inawafunga majini na mashetani wote pamoja, inayoitwa Aether. Wataalamu wa alchemy wanaonyesha hii kwa Kwa namba 5, Pentaled katikati ya msalaba mzuri wa Rod Cross Lamen. Watu wa Pythagorean waliamini kuwa pentagram au pentad ilikuwa alama takatifu ya afya, nguvu, mwanga na udhibiti wa roho. Nambari takatifu 10 imegawanywa sawa katika sehemu mbili na pentad, ambayo pia inaonyesha ushindi wa roho juu ya jambo lolote. Katika tarot, 5 idadi ya Hierophant au papa ambaye anawakilisha uso wa Mungu duniani. Je, nimekuacha au umenielewa mwanawane? Tuonane wiki ijayo Mungu akipenda. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu.